Yes, mambo vipi? Actually naamini mko poa kabisa, mko poa na naona baadhi yenu mnaendelea kuangalia part 1 ya video ambayo nimeitoa masaa machache yaliyopita, ambayo kwenye part 1 humo tuliangalia ni part 1 actually, na hii pia ni part 1, ni mwendelezo wa ile video, lakini kwenye video iliyopita tulizungumzia kipengele cha trend, tukaangalia uptrend, downtrend, structure formation na structure confirmation. Unaona, tulisema kwamba uptrend ni aina hii hapa ya trend, kwamba tunakuwa tuna higher highs, higher low, higher high, higher low. Then downtrend tuna lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Then tukaja tukasema kwenye kipengele cha structure formation na structure confirmation, tulisema suppose una this kind of market then imedrop hivi. Kwa hiyo hapa market inapokuwa ina break this previous low structure kwenye uptrend, kuna kuwaga na candlestick. Unaona sasa hii candlestick inakuwa na body, unaona, alafu pia inakuwa na wick, unaona. Kwa hiyo kitendo cha market, unaona, kitendo cha market ku close below ya hii hapa body, hapa tunasema ni structure confirmation. Unaona hii ni I mean structure formation. Unaona, but kitendo cha market ku close below kabisa ya hii hapa wick tunasema ni structure confirmation. Why formation? Why confirmation? Structure formation maana yake ni kwamba market au price inakuwa imetengeneza au imeunda new structure, imeform new structure, but ile structure haijawa confirmed kama ni bearish. Inakuwa imetengeneza bearish structure but not confirmed bearish. Kwa maana hiyo namaanisha kwamba ili iweze kuwa confirmed this is bearish structure, ni lazima price i close below ya ile wick ya candle ambayo tumetumia kwenye kumap structure, na inavyokuwa ina close hapa tunakuwa tume confirm this the entire market au structure inakuwa ni nini? Ni bearish. Kwa kama hii time frame ni ya 4 hour, then na structure imeconfirm hapo, it means kwamba mpaka kwenye lower time frame ya 1 minute market inakuwa ni bearish, na vice versa hivyo hivyo kwenye bullish market. Unaona hapa tuna candle, tuna candlestick this one. Unaona tuna wick, tuna wick. Kwa hiyo by the time market ina struggle ku close, iki close hapa tayari inakuwa imeform bullish structure ambayo tunaita ni structure formation. But market kadri inavyozidi kwenda ika close above ya hii hapa wick, tunasema ni structure confirmation, yani imeconfirm this bullish structure. Kwa hiyo hii ni summary tu ya previous lesson ambayo tulisoma, na pia tukaja tukagusia kipengele cha categories of trend. Tulisema tuna pure bullish na pure bearish. What is pure bullish? Pure bullish ni ile trend ambayo market inarudi kuretest kwenye breakout point. Alikadhalika na kwenye pure bearish, market inarudi kuretest kwenye breakout point. Unaona tunasema hii ni pure bullish na hii huku ni pure bearish. Unaona, pia tukasema tukazungumzia kitu ambacho tunasema ni bullish different bullish. Unaona, alafu tuna bearish different bearish, means kwamba baada ya kubreak market inarudi ndani kuja ku collect some liquidities huku ndani, then ndivyo inapoendelea na trend yake. Kwa hiyo kwenye bullish scenario inakuwa hivi na kwenye bearish scenario inakuwa hivi. Na lengo la kuja huku ndani kuja collect liquidities ni maana yake ni kuliquidate wale traders ambao wanatumia support and resistance ambao wanakuwa wameingia hapa kusell, then their stop losses ziko hapa juu. Kwa hiyo baada ya stop loss kuhit, wale traders au traders wanakuwa wanafikiri market imechange direction, sasa ina change inaenda huku juu. Kwa hiyo wanachukua maamuzi au decision Decision za kufanyaje, za kubuy hii nini, hii market. Kwa hiyo wakibuy, then baadaye market inakuja huku ndani at a certain point, then market ina drop chini. Kwa hiyo inakuwa imewa liquidate bulls pamoja na bears, unaona. Kwa hiyo sasa market haiwezi kushuka hivi mpaka pale itakapokuwa na enough. Yaani market haiwezi kusell bila kuwa na sellers na haiwezi kubuy bila kuwa na, I mean, market haiwezi kusell bila kuwa na buyers na haiwezi kubuy bila kuwa na sellers. Kwa hiyo hawa sellers na buyers ambao nawazungumzia ndio retail traders ambao wanaokuwa liquidated. Unaona? Kwa hiyo nimejaribu kuzungumzia kwenye kipengele cha pure bullish na pure bearish, bullish different bullish, bearish different bearish. Sasa hii video ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kuzungumzia kipengele cha validation. Unaona, ilikuwa ni validation. Unaona, validation and invalidation, invalidation and invalidation. Unaona, watu wengi au huko nyuma walikuwa wanaelewa kwamba market ilikuwa ikienda hivi higher high and higher low, higher high and higher low, alafu ikaja ika break this structure. Hii hapa point ndio inakuwa ni invalidation point, ambapo baadaye market inakuja na test inashuka huku chini. Hii concept kuanzia sasa hivi inabidi uitoe kichwani mwako, ila validation and invalidation ni hiki kitu ambacho naenda kufundisha hapa sasa hivi. Ni hiki kitu ambacho naenda kufundisha hapa sasa hivi. Suppose market ipo kwenye bearish, imetengeneza lower low, lower high, then ikaja ikatengeneza lower low. Umeona tuna this structure hapa ambayo ni bearish structure. Kwa hiyo kitendo cha market ku break this structure hapa, unaona, baada ya kufanya structure confirmation kabisa, tunakuwa tumevalidate, unaona, tumevalidate kwamba tupo kwenye bearish trend. Unaona hapa tunakuwa tumefanya tumevalidate. Kwa baada ya kuvalidate hii point ndio inaitwa ni validation point. Alafu hii huku point juu tunaita ni invalidation point. Unaona why invalidation? Kwa sababu kama market ilishuka ikafanya hivi afu ika drop, tukavalidate hapa, afu baadaye market ikarudi huku ndani, badala ya kuchukua liquidity ikapitiliza kwenda huku juu, ina maana kwamba ime invalidate. Unaona hii hapa structure au hii hapa nini, hii hapa trend. Nafikiri tuko sawa mpaka hapo. That's why hizi point tunaita validation and invalidation. Unaona, kwa hiyo tujaribu kuangalia mifano tofauti tofauti ya validation and invalidation kwenye chart sasa, kwenye live chart example. Unaona, suppose hii hapa ni chart ya Euro USD, ni weekly time frame. Unaona ni chart ya nyuma kidogo. Ukijaribu kuangalia hapa, tukiangalia hii hapa point, hii hapa point, unaona, oh, sorry, kuna kitu kimoja nimesahau huku kugusia hapa kwenye validation na invalidation. Sometimes pia unaweza ukakuta structure ya aina hii hapa, haya lower low, lower high, afu then market ikafanya hivi afu ika drop. Umeona? Kwa hiyo sasa hii point inakuwa ni validation, ila invalidation point yako inakuwa ni ipi? Ni hii hapa. Unaona? Kwa sababu gani hii hapa inakuwa ni invalidation? Kwa sababu hii point ndio iliyokuwa responsible kwa ajili ya kubreak hii hapa nini, hii hapa structure. Unaona? Kwa hiyo hapa inakuwa ni validation, hii hapa inakuwa ni invalidation. Na unapokuja kufanya mapping kwenye chart, hizi pointi za validation huwa tuna mark kwenye body. Unaona, ila pointi za invalidation huwa tuna mark kwenye wicks. Unaona, kwenye wick. Kwa hiyo hata kama ilikuwa ni bullish market hivi, Unaona hii hapa inakuwa ni validation, hii hapa point yako inakuwa ni invalidation, hii validation. Unaona hii hapa ni invalidation point. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Kwa baadaye market itakavyorudi huku, tutatafuta opportunity zetu za kusell humu ndani kwenye aka kadude, na kwenye aka kadude tutatafuta opportunity za kufanyaje, za kubuy. Hiyo ndio concept ya validation and invalidation. Kwa hiyo tuangalie hapa. Ukiangalia hii hapa market, unaona hapa market tulikuwa market hii ni bearish trend market. Unaona ukianza kumark hizi points za validation and invalidation ziko nyingi sana. Unaona mfano hii hapa kwenye concept ambayo nimetoka kuzungumzia muda si mrefu. Unaona ukiangalia hapa tuna hii hapa point ambayo ilikuwa ni validation, unaona, lakini point au sehemu ambayo ilikuwa responsible kwa ajili ya kufanya breakout ya hii hapa point ilikuwa ni hii hapa. Kwa hiyo hapa ndo inakuwa invalidation point yako, umeona. Halikadhalika pia kwenye hii hapa tulisema tuna count mpaka hizi bodies. Kwa hiyo hapa inakuwa ni validation, unaona hii hapa ni invalidation, unaona. Kwa hiyo hapa market ili invalidate hii hapa trend. Baada ya kuinvalidate ndo trend ikachange moja kwa moja kuja kuwa nini, bearish. Kwa maana kwamba hapa tulipata shift ya market structure. Baada ya market kushift hapa, then trend, general trend ikabadilika moja kwa moja. Kwa hiyo tukawa tuna these points ambao ni validation and invalidation, na sio lazima market ije kutest humu ndani au kwenye hizi point. Unaona hapa pia ukija kuangalia vizuri tuna hii hapa point ambayo ni validation, unaona, na hii hapa ni invalidation. Unaona market baada ya ku break imerudi ndani, ime collect liquidities, ime drop. Unaona baada ya ku drop ikatengeneza lower low, lower high, then lower low. Kwa hiyo hapa tuna hii hapa point ambayo ni validation, afu hii hapa ni invalidation, unaona. Then tuna point nyingine hii hapa ambayo ni validation, alafu hii hapa ni invalidation. Kwa jina jingine hii validation na invalidation huwa napenda kuziita ni order flow. Unaona order flow, the way orders zinavyokuwa zina flow. Kwa watu ambao wamesoma hizi concept, I mean concept za smart money concept, nikizungumza order flow wanakuwa wananielewa vizuri, hata the way wanavyokuwa tunazimap zile order flow, unakuwa na map hii hapa order flow, ambapo ndani ya hii hapa order flow ndipo tunakuja kupata order block, unaona, au liquidity area. Maana yake hili hapa yote ni area of liquidity, unaona, ila ndani humo ndo tunakuja kupata sasa ile zone exactly ambayo tuna expect market inaweza ikafanyaje, ika reverse. That's why kwenye ile video ya kwanza ya utangulizi nilisema ni baada ya kusema validation na invalidation nikasema pia ni order flow. Kwa hiyo hapa ni validation, unaona, na hii hapa ni invalidation. Ukienda kufanya kuangalia kuchungulia kwenye chati zako, kwenye chati yako yoyote ile, time frame yoyote ile, hizi point zinakuwa zinaonekana sana. This is validation and this point here ni invalidation. Unaweza ukaangalia hapa, unaona, sio hii huku, hii hapa, kwa sababu hii hapa ndio ilikuwa responsible kwa ajili ya ku break this, kuvalidate hii hapa continuation ya trend. Then hapa pia tuna validation, alafu hapa pia tuna invalidation. Unaona market baada ya kubreak imerudi ndani, ime take some liquidities, baada hapo ime drop. Then tuna this point validation and this point invalidation. Market ilirudi, kulikuwa kuna enough liquidities, then trend ika shift. Baada ya kushift sasa market ikaanza kutengeneza higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, then higher high, higher low. Ukiangalia hii hapa vizuri, hapa tuna hii hapa point ambayo ni validation pamoja na invalidation point. Unaona market imeenda, imerudi ndani, ime take some liquidities, imesepa. Then tukawa na hii hapa tena validation and invalidation. Market ime break, imerudi ndani, ime take some liquidities, hiyo imeenda. Unaona tukawa tuna hii hapa point tena validation and invalidation. Angalia hapa, unaona Market imeenda, market ika invalidate hii hapa trend. Baada ya kuinvalidate tu, then tukawa na hii hapa tena ambao point ambao ni hii hapa ilikuwa ni validation, umeona, na invalidation. Market imekuja huku ndani ku collect liquidities, imekuja mpaka huku juu nini, ikashuka. Baada ya kushuka, kilichofuata hii hapa point ambayo ilikuwa ni validation and invalidation, validation, invalidation. Point yetu ilikuwa ni ipi? Hii hapa point ndo ambayo ili break. Hii hapa, hii hapa tena ni hii hapa, hii ndo ambayo ili break huku, unaona, hii hapa lower low, lower high, then lower. This is outside formation, no. Hii hapa point, unaona. Kwa hiyo hapa tuna validation na hii huko ni invalidation. Mwisho wa siku market imekuja kuinvalidate, unaona. Baada ya kuinvalidate tulipata shift huku chini, then tuna higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Kwa hiyo market inaendelea kwenda juu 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 kabisa, inaendelea kwenda juu. Kwa hiyo na expect kwa pair ya Euro USD kwenye weekly time frame kuendelea kwenda juu. Kwa hiyo hiyo ni mifano michache ambayo nimeitolea hapa ya validation na invalidation. Kwa hiyo ndo kwanza tuko mwanzo, tuko beginning, yani hapa ni mwanzo kabisa. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, una like, unaacha na comment yako hapa. Next video baada ya hii hapa au katika series yetu tutazungumzia mambo ya liquidity, na kwenye liquidity vitu ambavyo tutaviangalia, tutaangalia hapo sasa ndo tutaanza kusoma entries. Unaona liquidity, tutakuwa tuna buy side liquidity, sell side liquidity, tuna hizi trend line liquidity na namna zinavyokuwa liquidated. Alafu pia tutachungulia kwenye kipengele cha liquidity engineering na aina zake zimegawanyika kama sehemu tatu hivi, tuna normal, inducement na reactive. Kwa hiyo next part itakuwa ni ya moto sana, unaona itakuwa ni ya moto, ni ya moto sana. Hakikisha una like, una comment na kusubscribe kwenye channel hii ya Divine Forex. Na pia kama unahitaji service ya signal pamoja na mentorship au training, hakikisha unanicheki kupitia namba yangu ya simu hapo ambayo ipo kwenye screen chini kulia, au angalia kwenye description, kuna link za magrupu, link za broker ambaye namtumia, kila kitu hapo. Kwa hiyo kazi kwako kujipakulia minyama, unahitaji kitu gani? Karibu sana, hakikisha una turn on notification ili kila video ambayo nitakuwa na share lazima ikufikie. Chao.